Majina najulikana kama Catherine Lukamasia. Mimi ni mtu wa Bulondo, nafanya biashara Bulondo. Ukipita jioni, ukipita mvua imenyesha, watu tunaanguka kwa shimo. Hii barabara iko na shimo kubwa sana, tunaumia mama kufanya biashara. Siku ya harambee, mama akienda sokoni asubuhi, kama kumenyesha, hiyo njia haipitiki, wanaanguka kwa matope. Kuna mtu hata saa hizi wameanguka, pikipiki imekwama hapo ndani, na tuko na MCA, tuko na MP, tukiwaambia wanatuambia hiyo njia ati inataka itengenezwe na Makali. Makali hatujui uko wapi. Tulikupigia kura ukakuja Bulondo. Watu wa Bulondo walitukupitisha. Tunakufa, tunakufa, tumechoka na Makali, ukija tengeneza barabara.
Naitwa Benteta nalia kama koha, lakini hata nimehusunika na mimi niko kwa mpaka ya kaunti ya Kakamega na Bungoma. Wajameni, kila wakati, kila wakati magari naanguka, watu wamekufa, wameisha. Jameni, serikali mtusaidie. Ikiwa mliamuru hao ma MCA kutengeneza barabara watengeneze. Ikiwa mliamuru hao MPs kutengeneza barabara watutengenezee barabara. Watoto wakubwa wanakufa, wakubwa wamekufa, lakini hata saa hii tumesimama hapa Kanamisi, watu wamekufa, wameenda hospitali. Jameni, serikali, serikali muko wapi?
Ernest Juma ama jina la utani naitwa Kibro, kutoka mimi ni mwenyeji wa Bulondo. Nataka kusema hivi, hii barabara tumelia kwa muda mrefu kwa ajili itengenezwe kwa sababu inatuunganisha watu wa Bulondo na wa Msamba kufanya biashara. Lakini tumelia mheshimiwa wetu MCA Seti akuya tutengenezea, anasema hii barabara ni ya mbunge. Lakini tukienda kwa undani kabisa, hii barabara si ya mbunge, ni ya MCA. Sasa tunasema ya kwamba hii barabara imeumiza watu wengi. Kama hata hasa mimi wakati mwingine nilianguka hapa nikakaa kwa nyumba karibu miezi 3 kama nimevunjika mguu. So tunaomba serikali yetu na viongozi wetu mkuje muangalie barabara mtutengenezee, sisi pia tukue na amani, tusiwaangushe hapa maabiria.
Sisi tulipika kura 2022 na hii barabara imeua watu, imemaliza.
Hata leo
hatujui mwenye tulichagua hii anasema ati hii barabara ni ya KeRRA. Lakini hata Osanga akitaka kututengenezea anasema atakukamata. Sasa sisi tujui wananchi tulipiga kura ama hakutupika.
Sisi ni watoza ushuru, tunatoa pesa yetu, tuko na haki ya kupata service ambayo ndiyo bora. Saa hizi tunaendelea kuumia, watoto wetu wanaendelea kuangamia kwa hii barabara. Tafadhali, tafadhali mheshimiwa, kama ni MCA, kama ni mbunge, kama ni gavana, popote ambapo uko, hii sauti ikufikie na iwafikie.